Mke wangu, siku hizi naona umeota mapembe. Kumbuka kuongeza mkia.
He, niongeze mkia wa nini? Wa kwako nao utakuwa na kazi gani?
Wewe, umeanza matusi asubuhi hii, si ndio?
Kwani si umelianzisha mwenyewe? Niache nimalizie. Ukichokonoa mzinga wa asali, tegemea kung'atwa na nyuki.
Au siyo? Yaani namaanisha kwamba siku hizi unajikuta ng'ombe unataka kumtawala mbuzi, si ndio?
Kwani we mwanaume unatafuta kitu gani kutoka kwangu labda? Maana naona kama unanitafutia vya kunitafutia ili nikujibu vibaya, baadaye useme kwamba sina heshima. Mbona barabara nyeupe, si unyoke? We unapita pembeni, umekuwa baskeli.
Unachizima data eti? Kila siku nakwambia kuwa nguo zangu zimechafuka, unatakiwa uzifue, lakini naona kama hatuelewani. Unaniona fara tu. Humu ndani sina neno lolote kama mwanaume.
God have mercy upon us.
Wewe vipi? Kwani umenitoa kwetu ili nije kuwa mfanyakazi wako?
Hapana, sio kwamba umekuja kuwa mfanyakazi wa ndani, lakini kumbuka kuna vitu ambavyo unapaswa kuvifanya wewe kama mwanamke, maana naona hata usafi wenyewe humu ndani umekushinda.
Ehe, alo, hapo bado hujasema. Kwanza hizo nguo zenyewe zimeanza kutoa harufu mbaya. Wakati mwingine natamani kutapika, ila najikaza tu. Lakini pia nimechoka kuishi na mwanaume mbairi ambaye anashindwa kutafuta mfanyakazi wa ndani. Kwani hivi ukitafuta dada wa kazi utapungukiwa nini?
Okay, basi sawa mke wangu, nitalifanyia kazi, mambo yasiwe mengi.
Si unaona sasa umejiongeza? Au ulikuwa unasubiri nikutukane matusi hadi ya nguo za ndani?